Ai basi, asante sana, asante sana Wakulungwa, asante sana Wanyankela, asante sana Wazalendo, asante sana, asante sana wababa wa kivita. IBM channel, MBM channel, historia ya dunia na mambo mengine yote. Lakini sasa kifupi ni kwamba nchini Urusi na Ukraine huko Marekani mambo yamekuwa ni ya moto, mambo yamekuwa ni vuluvulu, mambo yamekuwa ni wala wala. Ukiangalia ni wazi kwamba kitendo cha Urusi kufanya referendum, kitendo cha upigaji kura ambao unaendelea ndani ya majimbo ya Kherson, ndani ya majimbo ya Donetsk, Luhansk na maeneo mengine, ni kwamba Marekani amechukizwa, amechafuka, hajapenda kuona Urusi amelazimisha wananchi wa Kherson, wananchi wa Zaporizhzhia, wananchi wa Donetsk, wananchi wa Luhansk ambao wanapiga kura kujiunga na nchi yao ya asili, kujiunga na nchi yao ya ahadi, kwa sababu wamekuwa muda mrefu wanaishi nchini Ukraine kama wakimbizi, kama wageni. Sasa wananchi wameamua kupiga kura kujiunga kwa upande wa Urusi kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu itakumbukwa historia inasema kwamba Ukraine ilikuwa ni sehemu ya Urusi, kwa maana kwamba Kharkiv, kwa maana kwamba Kherson, kwa maana kwamba Donetsk, kwa maana kwamba Luhansk na Zaporizhzhia, haya yalikuwa ni maeneo ya Urusi miaka ya nyuma sana, kabla ya hapo, nyuma ya mwaka 1917 hatukuwahi kuwa na taifa linalofahamika kama Ukraine. Kwa hiyo Marekani amechafukwa, amevurugwa, kwa hiyo ameamua kwa hiyo bunge la Marekani linaenda kuidhinisha na kusainisha vikwazo vipya, package mpya dhidi ya Urusi. Marekani anamuona Urusi kama ni mchokozi, kama ni mvamizi, kama ni muuaji ambaye ameamua kutumia nguvu kijeshi kuchukua maeneo ambayo sio yake. Huo ni mtazamo wa Marekani. Kwa Marekani anakwenda kuidhinisha package mpya ya vikwazo dhidi ya mtaalamu Vladimir Putin, kwa maana kwamba anaongezewa vikwazo. Kwa Marekani amechukizwa, Sleeping Biden, Joe Biden amechukizwa na hatua ambazo zinaendelea kwa nchini Urusi ambazo zinafanywa na Vladimir Putin nchini Ukraine, amechukizwa. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia package mpya. Je, vikwazo hivyo vitaiathiri Urusi? Vikwazo vya Marekani vitaiathiri Urusi? Je, vikwazo vya Marekani vitaidhoofisha Urusi? Je, vikwazo vya Marekani vitafanya Urusi arudishe nyuma mashambulizi yake au itakuwaje? Lakini mpaka sasa ni wazi kwamba wanasema kwamba mbali na kwamba Umoja wa Ulaya na Marekani wamewekewa Urusi vikwazo vingi vingi kwa awamu sita, vikwazo vigumu, lakini wanasema bado vikwazo hivyo havijaigusa, havijaitingisha serikali ya Moscow bado. Kwa Urusi naye ameendelea kugangamana, ameendelea kukaza kamba. Hasa je, vikwazo hivi inavyoonekana, vikwazo hivi, vikwazo ambavyo Marekani anamwekea Urusi vimeonekana vinachochea ugomvi, vinaongeza hasira, vinachochea mvutano zaidi dhidi ya mataifa haya makubwa mawili, kuna kwamba Marekani, Urusi na Umoja wa Ulaya pamoja na Ukraine, taifa ambayo inaongozwa na Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kuua watu wake mwenyewe, kwa sababu Zelensky alikuwa na uwezo mwanzoni kabisa wa kukaa kichini wakaongea na Urusi wakayamaliza, lakini Zelensky amejaa na kiburi, amejawa na jeuri. Wanasema siku zote mcheka na nyani atavuna mabua, lakini Zelensky yeye anacheka na simba, anacheka na mtu ambaye ni mtu mbaya, anacheka na Vladimir Putin, anacheka na Warusi ambao wamezoea vita. Watu, we mpoki wewe unashabikia tu, wewe hujui lolote. Ni sawa, lakini Zelensky amfahamu vizuri Urusi. Urusi wamezoea vita, wanapenda vita, ni watu wa vita tangu na tangu. Sasa nchi ambayo wamezoea vita na hawaogopi, na Urusi siku zote watu hawajui tu, Urusi siku zote ni taifa ambalo wao hawapiganagi vita vya muda mfupi. Na labda niwaambie watu sawa kwamba Urusi ni taifa ambalo hawapiganagi vita vya muda mfupi. Yaani Urusi wao wanapenda ligi ndefu. Urusi hawapigani vita vya mchangani, wanapenda ligi ndefu. Labda nikukumbushe kidogo kidogo tu kidogo tu vita vya Bonaparte alivyovamia Moscow. Alifikiri Bonaparte akiingia Moscow atajipigia tu. Bonaparte alivyoingia Moscow alimchukulia poa Urusi, alimpuuza Urusi, akajua Urusi ni wepesi wepesi, lakini hakuna kitu ambacho Bonaparte alikiambulia Urusi. Kasome Burning of Moscow, kasome kitabu kinaitwa The Burning of Moscow, kasome upate maarifa uelewe kwamba ni nini, ni kipi hasa kilimtokea Bonaparte alivyoenda Moscow. Alipigwa kama mtoto mdogo, alipigwa kama mbwa koko. Warusi wanapenda vita vya muda mrefu. Nikukumbushe, angalia vita vya mwaka 1900 na 795, kipindi ama enzi za Peter the Great, mwasisi wa Urusi ya leo. Urusi wanapenda vita vya muda mrefu, mtaongea, wanapenda vita vya muda mrefu. Urusi hawanaga vita vya muda mfupi, ni mpaka pale wakamilishe malengo yao. Yaani Urusi atapigana mpaka pale akamilishe malengo yake. Wanapenda vita vya muda mrefu. Watu, oh, Mpoki wewe unashabikia Urusi. Sishabiki Urusi, nakupa feedback, nakupa uhalisia, na angalia historia inasemaje. Angalia sasa, angalia vita ya mwaka 1917, kipindi Vladimir Lenin anaingia madarakani mwaka 1917, vilipigwa vita mpaka mwaka 1924. Urusi wanapenda vita vya muda mrefu, ndio jinsi walivyo mpaka wakamilisha malengo yao. Kwa huku mtabweka, mtafanyaje, mtabweka, mtafanya, lakini Urusi wao wanapenda mapambano ya muda mrefu. Angalia vita vya mwaka 1994 vilipigwa na Chechnya. Urusi na Chechnya vilipigwa vita kutoka mwaka 1994 mpaka mwaka 2007. Si mchezo, sio kawaida. Kwa ni watu ambao yani wao vita viko kwenye damu. Ni watu ambao wao wanapenda vita, hawaogopi kufa, hawaogopi kuisha. Vita viko kwenye damu. Sasa mtu ambaye amezoea vita, mtu ambaye yani vita yeye viko kwenye damu, yani yeye ni mpaka pale atakapo, yani mpaka pale mpaka mwisho. Yani Urusi anataka kuona matokeo yake, anataka kuona hatima ya Donetsk. Yani Urusi anataka kuona mwisho, yani anataka kuona mwisho utakuwaje? Maana Marekani naye yuko anapeleka silaha, Urusi yuko, Marekani yuko, Urusi yuko, Marekani yuko, Urusi yuko, wanavutana. Sasa Urusi anataka kuona mwisho wa Marekani, mwisho wa Zelensky. Huyo ni Urusi. Kwa hiyo wanapenda vita vya muda mrefu. Angalia vita vya pili vya dunia. Urusi alipigana vita na Hitler. Urusi ndo aliyemwondoa Adolf Hitler madarakani, ni Urusi. Aliyemwondoa Adolf Hitler ni Urusi mwaka 1939, mwaka 1945. Kaangalia historia. Wanapenda vita vya muda mrefu hawa watu. Sasa mtu ambaye anapenda vita vya muda mrefu unamchukuliaje? Unamuonaje? Maanake sio mtu wa kawaida huyo, sio binadamu wa kawaida, ni binadamu mwingine tofauti kabisa. Sasa Marekani yeye hajui kwamba hawa watu ni watu ambao wakiamua mambo yao hawaachii. Wakiamua wameamua. Inakula kwa nani? Inakula kwa Zelensky. Kwa sababu vita havipiganiwi Moscow. Vita kati ya Urusi na Ukraine na Marekani vinapiganiwa ndani ya Ukraine. Anayeingia hasara kabisa, anayeingia hasara pale ni Ukraine. Anayeingia hasara moja kwa moja ni Ukraine. Kwa sababu vita havipiganiwi Moscow, vinapiganiwa ndani ya Ukraine. Watu hawaelewi, watu hawafuatilii, watu hawajui mambo yanaendaje. Kwa hiyo ukiangalia vita vya mwaka 2008 kati ya Urusi na Georgia vichukua mwaka mzima, watu zaidi ya 80,000 walipotea. Watu zaidi ya 80,000, Kipindi cha vita vya Georgia walipoteza maisha mwaka mzima. Urusi wanapenda vita vya muda mrefu, hawajawahi kuishia katikati, hawajawahi kuahirisha mpaka pale ambapo malengo yao yatakapokamilika. Watu, Urusi amechoka, hana kitu, hana lolote. Haya, mmeona sasa, mmeona ameongeza wauni, ameongeza wanyankela, kaongeza makamanda wa Wagner, kaongeza vikosi kutoka Chechnya, kaongeza jeshi la akiba la wanajeshi wasiopungua 300,000. Anaongeza tu, anaongeza tu. Sasa ni mwenzako huyo? Sio mwenzako, sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo mambo bado ni mengi, bado mambo ni mengi, muda ni mchache. Marekani anakwenda kuidhinisha vikwazo vipya dhidi ya Urusi. Je, vikwazo hivyo vitasitisha azma ya Urusi kuchukua Donetsk, kuchukua Zaporizhzhia, kuchukua Kherson? Vikwazo vya Marekani vitasaidia mgogoro kuisha? Yangu ni macho ya kuku ni manyoya. Lakini pia nakumbusha ya kwamba wanazengo, ya kwamba siku zote maarifa yamehifadhiwa kwenye maandishi, maarifa yamehifadhiwa kwenye vitabu. Wanazengo, mmekuwa muda mrefu sana kusema, oh, Mpoki ni lini sasa? Umefika wakati sasa uandike na wewe kitabu chako. Vitabu vimeshakamilika, viko tayari. Kitabu ambacho kimekamilika kwa sasa ni kitabu kimoja tu, vingine vipo on process. Kitabu kimoja, kitabu cha Afrika baba wa ustaarabu duniani, Afrika baba wa ustaarabu duniani. Kitabu hicho kipo tayari, kimeshakamilika kwa mtu yoyote mwenye kutaka kujua Afrika, kufahamu asili ya mtu mweusi, ametoka wapi, amekwenda wapi, ilikuwaje, ikawaje, kwa nini mpaka sasa hivi mtu mweusi ameharibikiwa, kwa nini mpaka sasa hivi mtu mweusi hajitambui, kwa nini Afrika itawaliwa, kwa nini. Unataka kujua mambo yote hayo kuhusu Afrika yako hii, asili ya mababu zetu, asili ya wazee wetu, tulikotoka, tuliishije? Sababu watu wengi sana wanafahamu historia ya Afrika kuanzia mwaka 1960. Watu wengi sana wanafahamu historia ya Afrika kuanzia mwaka karne ya 15. Watu wengi sana hawajui historia ya Afrika nyuma ya karne ya 15. Hawajui historia ya Afrika nyuma ya karne ya 15, kipindi cha BCE, before the common era. Je, watu waliishije huko? Ilikuwaje kuwaje? Kitabu hicho kipo tayari, kipo tayari. Afrika, baba wa ustaarabu duniani. Karibu, kitabu chako kipo tayari. Ni shilingi 25,000 tu, ni shilingi 25,000 tu. Popote ulipo nchi hii, tafadhali pata nakala yako muhimu upate kuifahamu Afrika, huku tukiendelea kuchambua yanayoendelea huko ulimwenguni. Asanteni sana, asanteni sana wanazengo.